Uzima. Tazama, ni wakati wa jioni leo tena, Mungu wetu, nashuka mbele zako Mfalme, nanyenyekea mbele zako Mungu uliye hai. Wakati wa jioni leo, watoto wako wako mahali hapa, mfalme wa uzima, wanataka kusikia maneno kutoka kwako, yale ambayo kwayo umekusudia wakati wa jioni leo kuachilia katikati yao. Naomba Roho Mtakatifu uliye hai, uliye mwalimu mwema, umilikie na kutawala. Naomba ukatamalaki na kumiliki katika uweza wako Mungu uliye mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tufundishe watoto wako. Baba, achilia ufunuo wa neno lako, siri zako ambazo zilifichwa, Roho wako Mtakatifu anazifichua. Achilia ufahamu, achilia maarifa, achilia uwezo wako na nguvu zako, katika jina lako Yesu uliye Mwokozi wetu, usaidie kuabudiwa kwa utukufu wa jina safi la Yesu Kristo. Naomba kwako nikiamini, amen.
Kwa Mungu kwamba mwanamke ni faraja ya Mungu ambayo Mungu alimpatia mwanamume. Jambo la tatu tulikuwa tukiangalia mwanamke kuwa mlinzi wa mumewe ama familia yake. Na jambo la mwisho la nne ambalo tunalo ni kuhusu habari ya mwanamke mlezi wa familia pamoja na mume wake. Mwanamke kuwa mlezi, mwanamke kama mlezi. Na tangu siku ya jana tumeanza na jambo la mwanamke kama mlinzi. Mwanamke kwa jinsi gani ambavyo amekuwa mlinzi. Tulianza kidogo kwa ufupi siku ya jana kwamba katika kila eneo ambalo panakuwa pana vitu vya thamani huwa lazima pawe na mtu ambaye ni mlinzi katika mji huo. Na wakati watu wanapotaka kubomoa ama kuiba katika eneo hilo, wanaanza kwanza na mlinzi na kisha ndipo uvamia mji kwa watu walioko ndani. Tukajiuliza kidogo kwamba kwa nini wanaanza na mlinzi kabla hajaweza kukamatwa mmiliki wa eneo. Tukaona sababu ni kwa sababu ikiwa kama mlinzi hawezi kukamatwa, si rahisi mwenye mji kuweza kufanyiwa vitu vibaya. Tukaona mwanamume amepewa mwanamke. Shetani ili aingie kwa mwanaume alipita kwanza kwa mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tulikomea mahali tukawa tunaangalia kwamba Mungu ameumba jambo jipya chini ya jua ambalo linasema mwanamke atamlinda nani? Atamlinda mwanamume. Mungu ameumba jambo jipya. Tutakwenda kidogo leo pale ambapo itakiwa tufike, alafu kisha kama muda wetu utaturuhusu tutaingia kuangalia mwanamke kama msaidizi. Anasaidia nini? Ni msaidizi wa kitu gani? Lazima ujijue, ujielewe juu ya kazi ile ambayo Mungu amekupatia ulipokuja duniani. Haukuja duniani kwa bahati mbaya, uliletwa ukiwa una kazi ya kufanya. Amen. Tukiwa tumetoka hapo, tuliona jinsi ambavyo maandiko pia yanazungumza mwanamke kwamba ni jeshi kubwa. Hatukusoma jana, leo tutaanzia hapo tukisoma maandiko hayo. Lakini tuliona Esther akiwa mwanamke, jinsi ambavyo aliweza kuokoa taifa la Israeli. Mungu alimtuma katika nyumba ya mfalme akiwa malkia kwa lengo la kuhifadhi kizazi cha Wayahudi ili wasiweze kupotezwa katika ulimwengu tulionao.